Kutoka hapa Mwanza, Tanzania. Alliance wakiwa wameanza ligi si kwa gia kubwa sana, lakini si vibaya sana. Mimi ni Baraka Mpenja, pamoja nami niko na Oscar Nixon kukuletea maelezo haya ya dakika 90 za mchezo wa VPL.
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu ni timu ambazo unaweza ukasema ziko kwenye daraja la kati, kwa maana ya kwamba wanahitaji kujihakikishia zaidi kuhakikisha wanabaki kwenye ligi, na tofauti na vile ambavyo pengine timu zingine kubwa kama Simba, Yanga, Azam ambao wanaonekana vita yao kubwa ni kupambania ubingwa, lakini hawa wao vita yao kubwa ni kuhakikisha wanabaki kwenye ligi kuu.
Tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba na anayekabidhiwa ni Gerson John Tegete. Yule anayempa ni Emmanuel Shalali, meneja wa masoko wa Emirates Aluminium Profile Company kanda ya Ziwa. Amempa Fumo Felician, mchezaji wa zamani wa TP Lindanda, lakini naambatana pia na fedha zile taslim shilingi 300,000. Ni jambo zuri sana la kuiga kwa timu hii ya Alliance. Zipo timu zilianzisha tuzo kama hii, kama ilivyokuwa kwa Azam FC, Simba, lakini wakaacha. Sasa Alliance wanaendeleza utamaduni ule mzuri kabisa. Gerson John Tegete, kikosi cha Alliance hicho. Harry Mohamed na Gerson Tegete wakisimama mbele katikati, Juma Nyangi, David Richard pia anacheza juu yao. Walinzi wawili wakati ni Wema Sadok na Geoffrey Luseke. Golikipa akiwa ni John Mwenda na kocha Mzirai Kesi na Habibu Kondo ndo wanaokifundisha kikosi hiki. Ruvu Shooting, Jamali Simba Mnyate na Sadat Mohamed wako kule mbele kwenye striking force. Midfield yuko Baraka Mtui na Shaabani Msala, na huyu ni Habibu Kondo, kocha wa Alliance. Lakini hapa ni kocha msaidizi, kocha mkuu akiwa ni Kesi Mzirai. Salum Mayanga akihudumu katika timu mbalimbali ikiwepo Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons. Uko katikati ya jiji la Mwanza. Asalamu alaikum popote pale ulipo, ujambo na karibu sana katika matangazo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Alliance Football Club wakicheza na Ruvu Shooting, wazee wa mpapaso hawa. Martin anapoteza kizembe kwelikweli. Juma Nyanga anachumbukiza kwa Jason Tegete, bado heka heka. Mohamed Makaka, goalkeeper wa zamani wa Stand United.
Hii ni nafasi nzuri sana, namna ambavyo mpira ulipigwa, walinzi kama walikuwa wanashangaa. Gerson Tegete alifanikiwa kuudokoa, lakini hakuwa hajaucheza ule mpira kwa umakini mkubwa zaidi kama ambavyo ilikuwa inahitajika.
James Bwire, mstahiki meya wa jiji la Mwanza, lakini pia ndio mmiliki wa timu hii ya Alliance na shule zote za Alliance, ni miongoni mwa wadau wakubwa wa michezo. Yuko hapa akishuhudia timu yake. Gerson John Tegete, tukashalamba nyasi. Tegete bado. Gerson Tegete, cheza goalkeeper David alikuwa anazengea pale, aliutema Mohamed Makaka, shuti lile la Gerson John Tegete, Uncle Jerry
Nafasi nzuri sana ambayo Alliance wameitengeneza. Jerison Jerry Tegete miongoni mwa washambuliaji ambao ni bora sana, lakini alikuwa na nafasi ya kutoa pasi. Kuna muda mshambuliaji unakuwa tu mchoyo ili kutengeneza adhina kubwa ya mabao.
Tenga wanafanya vitu, anakia Rajab Zahir alinyosha bakora ile.
Hii ni mpira wa adhabu ambao unaweza ukathubutu kusema wa kujifunza mazoezini. Hawajaanza tu kufanya vile. Rajab Zahir ana uzoefu na namna alivyozoea ule mpira, uzoefu umetumika kwa asilimia kubwa.
Martin Kigi jaribu kuweka ndani kule, cheza acrobatic kick. Oh! Rajab Zahir anaondosha, imepigwa tiktaka du, na ni kona.
Na hii kosi nzuri sana namna ambavyo amepiga ile tic-tac, lakini bahati nzuri Rajab Zahir alikuwa amefika.
Tazama hii,
Uzoefu inamsaidia kujua namna gani ya kuweza kuyakabili.
Martin Kigi weka ndani mkwaju kule, Emmanuel Joseph Martin na wanafukuza mwizi kimya kimya. Yosha ameshamfinya mtu, mwamuzi asema tulia.
Martin Kigi. Alliance wanajaribu kugonga Israel Patrick, sasa atawahi mpira ule. Ampiga mtu chenga vizuri. Israel Patrick weka cross ndani kule. Oh, yes! Bao la kimaajabu linafungwa hapa. Alliance Football Club kupitia kwa mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda wanaenda kulimwaga sebene rumba kule. Umepigwa mpira mmoja wa kimaajabu mno, hakuna naweza kuamini kama hili ni goli. Angalia, Israel Patrick Mwenda alikwenda pembeni akamlamba chenga, aliweka mpira ndani. Mohamed Makaka ameenda kudaka panzi, ameishia kugusa mtambao wa panya, mpira ndani ya kamba, nyavu zinalia kilio cha mtu mzima. Ili goli la kijambazi hili. Huwezi kuamini.
Kama ni upepo basi huenda wa kisulisuli. Namna ambavyo Israel Patrick Mwenda alivyoucheza ule mpira, walinzi walimtazama kama anapiga cross, akatumia mwenye huo kuwahadaa, akapiga mpira ambao unaenda moja kwa moja.
Israel Wema Sadok anawekea Samir Vincent Tegete Jerison, mtu amekata pale, weka kule. Hey, oh, ho, ho. Offside. David Richard. Kuna mpira ulipigwa kimaajabu ajabu, kama watu mpira wanauogopa hivi.
Ukiangalia Jerison Tegete namna alivyopiga ule mpira, na ni dhahiri kabisa alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini kinachoonekana hapa ni kwamba bado eneo la katikati kwa timu zote mbili limetengwa.
Offside. Na ameshakwenda jukwani kule Mstahiki Meya James Bwire
Angalie namna bora zaidi ya upigaji wa pasi zake.
anakia Sadat Mohamed, ni foul hiyo hapo,
Tazama Wema Sadok alilala,
jaribu kuwekwa ndani kule katika nafasi, mwamuzi anasema hakuna kitu. Wamenyosha mikono wachezaji wa Ruvu Shooting wakidai aliushika. Alazamishwa ndani Samir Vincent, Gerson John Tegete, Uncle Jerry, mpira umeshamfikia kipa, amekwenda amejitosa kweli kweli. Ukisikia mtu kuita huyo mbio sasa kama Kipchoge yule wa Kenya,
anapata maumivu ambayo
huyo hapo acheza vizuri Sadati Mohamed, good save,
jaribio zuri sana Sadat Mohamed, goalkeeper John Mwanda amekaa vizuri, na mara hii hili ni jaribio ambalo ni sifa nzuri kwa mshambuliaji, kwa sababu eneo ambalo alikuwepo alipata upenyo wa kupiga. Inaonekana wanajaribu kutumia mbinu ya mipira ya mbali.
ajaribu kwa ndani kule, kona tena kwa Ruvu Shooting, inaweka kona ndani kule, poteza nafasi nzuri Shaban Sala kwa nafasi nzuri, free header, anamwekea vizuri Israel Patrick, anataka kuiweka kule kule. Huyu Israel Patrick Mwenda mwanaukome huyu. Mwamuzi anasema weka kona kule. Ni kona ya Martin Kigi. Anajaribu kuweka kona kule, weka kichwa kule, cheza goalkeeper, fantastic save. Inapigwa acrobatic. Inaminwa bado heka heka. Baba
Jaribio la viwango, kona ya viwango ilichezwa kichwa kizuri, na ni shambulizi ambalo linahitimisha dakika 45 za kwanza. Goalkeeper lazima utamuita shujaa Mohamed Makaka, save ya maana.
na kipara chake. Na kipara chake kile. Mohamed Makaka ana kipara kile cha fedha. Na amesevu vizuri sana katika dakika ya mwisho kabisa ya kipindi hiki cha kwanza.
Bao la Israel Patrick Mwenda, bao la kimaajabu mno likiwafanya Alliance wamalize first half wakiwa na ushindi wa bao 1-0. Waamuzi hao wakiongozwa na Hussein Athman kutoka Katavi. Kinaanza sasa hapa uwanja wa Nyamagana Mwanza. Karibu kwa mara nyingine tena katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Anafanya mabadiliko Alliance FC. Chinedu anaingia, anatoka Heri Mohamed, anaingia Michael Chinedu. Ni free kick iko pale, Baraka Mtui, team captain. Mtu anaweka ndani kule, cheza vizuri Chinedu. Anamina kule, mpira unagonga na bahati nzuri sio mkuki ule, hawezi kupenya. William Patrick anatolewa na anaingia Ayubu Kitala.
Hivyo ni mabadiliko pia ambayo yanaweza yakawa ya kiufundi, lakini yana ulazima, lazima yafanyike.
Nafasi nyingine sasa ile inamiminwa ndani kule, anaikosa. Oh, Samir! Mwamuzi anasema offside. Shuka liko juu. Ilimiminwa cross ile ya chini chini, wakati mpira unatoka mguuni. Yes, it is offside.
Clear.
Alizidi very close. Omari Kindamba anailazimisha ndani kule. Kitala yeye na Martin Kigi katika nafasi ile. Emmanuel Martin nagonga nguzo ile. Wamenusurika Alliance. Sasa Israel Patrick anawekea David Richard. Angalia hii, Emmanuel Joseph Martin aliiweka, Sadata kaenda kuunganisha mpira ukagonga nguzo ile, kagonga mwamba ule, wakakoswa. Martin Kigi. Kigi anajaribu kulazimisha upande mwingine, anakontrol vizuri kweli kweli. David Richard anatoa ile kwa Siraji Juma. Juma anamimina ndani kule, Chinedu
Jaribio zuri sana, kichwa cha Michael Chinedu akikuwa na nguvu, pengine fikra zake na namna ambavyo kichwa chake kimefanya ni tofauti.
Nyangi naye anazengea. Huu ni Martin Kigi. Du! Wananyosha.
Alliance sasa wanatumia mbinu ya kupiga mashuti kutoka mbali. Tazama shuti la maana sana na lenye nguvu ya kutosha, lakini linakosa kulenga lango, na ni mbinu nzuri sana pale ambapo mbinu ya kusogea mpaka jirani inaposhindikana.
Cheza goalkeeper John Mwenda. Afrika anaingiza cross, Chinedu anajaribu kucheza lakini Kasim Simbaulanga ameshindwa kuwahi. Sekunde zimesalia. Ni kona kwa Alliance. King Martin anaweka kona chini chini, anaondosha Mnyate. Israel Patrick anarejesha kule kwa Jason Tegete. Offside. Sekunde zimesalia ndani ya dakika 4 za nyongeza. Mwamuzi huyu Alliance katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza wanavuna dhahabu ya alama tatu. Point tatu zinakwenda kwa Alliance Football Club. Ruvu Shooting wanatoka patupu kapa, wametoka na sifuri. Bao pekee la Israel Patrick Mwenda, bao la kimaajabu linafanya Alliance watoke kifua mbele. Mambo bulbul, wakati vijana wa Ruvu Shooting Hoi Binta Aban, mtazame Rajab Zahir Defender yule wakati anashangaa tu ndio tumepigwa. Wanarejea sasa Mlandizi Pwani kule. Hakika ilikuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa katika dimba hili. Hussein Athman, referee kutoka kule Katavi, akiwa amemaliza kazi yake. Msaidizi wake nambari 1 alikuwa ni Jafet Kasililwa kutoka Rukwa, wakati line 2 alikuwa ni Pascal Joseph kutoka Manyara.